Michuano ya Ndondo Cup ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa ndiyo sehemu pekee ya kuibua vipaji vingi ambavyo havijaonwa na timu zinazoshiriki ligi kuu, ligi daraja la kwanza na la pili, imeendelea kuwa ni sehemu ya maisha ya baadhi ya Watanzania ambao hutumia michuano hiyo kuifikia ndoto zao za kucheza ligi kuu pamoja na timu ya taifa Tanzania. Kama ilivyo kwa Idi Nado, mchezaji wa Azam FC, ni zao la mashindano ya Ndondo Cup. Sasa michuano hiyo imepata wigo mpana wa kuonwa nchi 36 zitashuhudia mashindano hayo. Shaffih Dauda ni mratibu wa mashindano hayo, amesema kuwa wachezaji 100 wamepata fursa ya kucheza ligi kuu pamoja na timu ya taifa Tanzania.
Wachezaji zaidi ya 100 ambao wamepitia kwenye hiyo platform wamepata nafasi ya kucheza timu za madaraja ya juu kabisa Tanzania na nje ya Tanzania. Na wengine wamepata nafasi ya kucheza timu ya taifa ya Tanzania. Nakumbuka mwaka 2014 mchezaji Kevin, mara nyingi namzungumzia Kevin Sabato ambaye alifanikiwa kufika mpaka kucheza level ya national team. Alikuwa kwenye timu ya Bajaro, kijana mdogo tu. Baada ya mashindano ndo anaonekana anakwenda kwenye timu za madaraja ya chini, baadaye anaingia ligi kuu, baadaye national team. Lakini wapo vijana wengine, Saidi Junior alikuja na timu ya nakumbuka Makuburi, akatoka hapo akaenda Mbao. Leo tunazungumza yuko UAE. John Tiba kacheza mashindano haya akiwa mdogo, akatoka akaenda Ndanda, akatoka sasa hivi tunazungumza yuko Dubai. Na Rabin Sanga amecheza katika mashindano haya akapata nafasi ya kwenda kufanya majaribio kwenye klabu ya Besiktas. Leo hii ana miaka 16, alianza akiwa na miaka 14 kwa sababu kuna kategori ya wachezaji wa vijana wa chini kabisa. Kwa hiyo hao ni kuwataja wachache.
Na kwa upande wake mkurugenzi wa KCB Benki Cosmas Kimalio amesema kuwa KCB Benki inatambua na kuthamini mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, na ndiyo maana wameona ipo haja kubwa kugeukia katika Ndondo Cup.
Tumeiona hii effort ambayo imewekwa toka 2014, miaka 7 sasa, na maendeleo hayo na mafanikio makubwa ambayo yamepatikana kwa kipindi hiki cha miaka 7 yametufanya tukapata hamasa ya kuona kwamba ni lazima tuingie kwenye hili katika kulisukuma zaidi kwenda mbele. Tunaona wenzetu, kwa mfano ukienda nchi za West Africa, ukienda ile Francophone countries, unakuta kuna academies zinazo train vijana ambao kazi yao inakuwa ni kucheza mpira. Kwa wale wanaofuatilia mipira ya Ulaya, kina Yaya Toure, wote hao wametoka huko, kina Eboué. Sasa tunaona hii ya ndondo ni kama mwendelezo wa hivyo, na tunahitaji kuipa uzito zaidi.
Aidha, naye mkurugenzi mtendaji wa MultiChoice Tanzania Jacqueline Woiso amesema kuwa kupitia michuano ya Ndondo Cup wana imani ya kuwapata kina Samatta wengi kutokana na nchi nyingi zitashuhudia michuano hiyo ambayo itatoa fursa kwa wachezaji wengi kuonwa na mawakala.
Kumbuka mwaka jana mwishoni Mbwana Samatta alivyoingia Aston Villa kuingia kwenye English Premier League, ilikuwa ni jambo kubwa sana kwa Watanzania kwenye sekta ya michezo. Na sasa kwa nini tusiwe na kina Samatta wengi kama 10? Tuangalie kama nchi zingine jinsi zilivyo, Ghana, Nigeria, Senegal, hizo nchi wana wachezaji wengi sana kutoka kwenye nchi zao ambao katika ligi za kimataifa. Kwa nini wachezaji wa Tanzania hawako huko? Ndio sisi leo tunataka kuhakikisha tunafanya hilo. Huu ni mwanzo na tuendelee kuona mafanikio. Tutafurahi sana kuona misimu mingine inayokuja kwa sababu registration sasa hivi zimeshakamilika, lakini kuangalia msimu unaofuata wa 2022, je, tutaweza kuwa na wachezaji wa Kitanzania katika ligi kuu za kimataifa?
Hata hivyo, Ramadhani Bukini, mkurugenzi wa Plus TV, amesema kuwa kutokana na Plus TV kuonekana na nchi nyingi, basi itakuwa fursa kwa wachezaji kuonyesha vipaji vyao.
Sekta muhimu au mambo makubwa yanayofanyika kwenye nchi yetu ni kwenye sekta ya michezo. Kupitia Plus TV, Ndondo Cup itaanza kuonekana kwenye nchi 36 barani Afrika. Ningependa kutaja nchi chache ili kwa sisi watu ambao tunapenda michezo tunaelewa kwamba kwa Afrika zile nchi ambazo scouts wengi wanapenda kutembelea kuona vipaji, scouts wa duniani kutembelea kuona vipaji tunazifahamu. Nchi ambazo Ndondo Cup itaanza kuonekana, inaonekana sasa hivi tayari ni Angola, Benin, Burkina Faso, Burundi, Cameroon, Cape Verde, Chad, Congo, Congo Brazzaville, Cote d'Ivoire, Equatorial Guinea.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.